Inoshekene nolubu shokeni kambo lyose ubiwa oe malubu tole makabamanga ichwakemba o mwikulu obe mwikulu mwikulu obe mwikulu ichwakemba o mwikulu obe mwikulu mwikulu obe mwikulu. Abechangiwe. Amen. Kangiwe lundi. Amen. Ninakualika ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Mtume Yohana sura ya 17 na vesi ya 17. Injili ya Yohana sura ya 17 na vesi ya 17. Injili ya Yohana sura ya 17 na vesi ya 17. Kama unafika, nasoma kwa jina la Yesu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ninakushukuru Muumba mkamilifu, mambo uliyopasuka na mwanadamu akapata wokovu. Ninakushukuru kwa kunipatia muda mzuri huu wa kusimama mbele ya wana wako, watoto wako ambao uliowanunua kwa damu yako yenye thamani kuu. Cha kwanza ninaomba unitumikishe kama vile chombo chako. Roho wako Mtakatifu aniongoze, anitawale na tutawale sisi wote, kwa sababu hichi ndicho chakula chetu cha uzima. Ambaye atakosa chakula hiki hatafika mahali pale, atashindwa njiani. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie ili chakula hiki kiwe kingi ndani ya mioyo yetu, ili tupate kufika, tusipate kushindwa njiani. Utuongoze katika roho na kweli. Ninafunga nguvu na makusudi ya giza isipate na nafasi mahali hapa. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tumetoka kusoma katika kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Tunakutana mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana, mmoja wa wale tenashara ambaye aliyebaki na Yesu Kristo, aliyetembea na Yesu Kristo, aliyekula na Yesu Kristo. Yohana huyu mtume ni mwana wa Zebedayo, mamaye Salome. Yohana alitumika pamoja na Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kipindi alipokuwa na umri wa miaka 25, Yesu Kristo akamuita, akamwambia unifuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vijana, kaka wala dada, baba wala mama, haijalishi una miaka mingapi, lakini Yesu Kristo atakapo kukufikia atakuambia njoo unifuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana alikubali wito wa Yesu Kristo, akaishi pamoja na Yesu Kristo katika kazi zake, na ameandika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni Injili yake Yohana peke yake. Akaandika Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, akamalizia na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini nimefika kuongea mambo kama haya? Ikiwa ninaanza na historia katika mahubiri, nina sababu.
Na sababu hiyo ni ipi? Nataka nikuambie nayo. Kipindi mwalimu anaposimama anaanza neno lake, anataka kukualika wewe, na yale anayoyatoa anakuambia wewe, labda ni mara yako ya kwanza kuyasikia, upate kuyasikia, upate kuyachunga, ili apate kukusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wiki iliyopita mwalimu aliyesimama hapa aliuliza kanisa nzima, Yohana Mbatizaji aliandika vitabu vingapi Biblia? Na jibu lilikuwa fupi tu, lakini wengi walisema vitano, viwili na kadhalika. Sitaenda huko kote. Na baadaye akatoa jibu. Yohana Mbatizaji hakuandika hata kitabu kimoja. Lakini ukisoma maandiko matakatifu utakutana huyu Yohana mtume alikuwa mwanafunzi, safari yake ya kwanza alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Baadaye Yesu alipokuja akamuita akamwambia, Yohana nifuate. Akasimama akamfuata, wakaenda pamoja naye kama jinsi alivyowaita wengine wakina Simoni Petro na kadhalika. Yohana mamaye anaitwa Salome, alimfuata Yesu. Lakini hapo hivyo nakwenda kuishia mahali hapo, japokuwa historia yake ni ndefu sana na ni nyingi, lakini naishia kwa siku ya leo mahali hapa. Siku ya leo tuna neno letu ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo. Haijalishi muda na kadhalika, lakini nakwenda kukualika unipe masikio, unipe na macho ili tupate kuenenda sote pamoja. Amen. Na mahali nitasema aliye tayari asome, ni unasoma ikiwa upo tayari. Kila mmoja na Biblia yake hapa, ndio silaha yetu. Basi tunakwenda katika neno letu. Wakati Yesu Kristo alipokuwa katika majaribu, Yesu Kristo alikuwa na wamitume wake 12. Na kipindi alipokuwa na wamitume wake alikuwa akiwaambia, imempasa mwana wa Adamu kuteswa, kupata mateso. Lakini wamoja wao walikuwa wakifadhaika. Lakini Yesu alikazia jambo hili. Na kipindi sasa alipokuwa kwenye majaribu ya mateso, Pilato alimuuliza, kweli ni nini? Pilato alimuuliza Yesu, kweli ni nini? Tukisoma kitabu cha Yohana 18 na 38, wakati wa maombi ya Yesu Kristo, wakati wa maombi yake ya ukuhani, Yesu Kristo akasema neno ni kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wa maombi yake ya ukuhani, Yesu Kristo akasema neno ni kweli. Na neno ni nini? Labda utajiuliza, labda utaniuliza, neno kweli ni nini? Neno kweli ni neno la Yesu Kristo. Hili ambalo tunataka kuliongea hapa ndilo neno la kweli, kwa sababu linatupeleka kwenye kweli. Kwenye kweli gani? Linatupeleka na linatufikisha, ikiwa tunalipokea kwa makini na kuacha njia zetu mbaya, neno kweli litatufikisha katika uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo siku ya leo tunayo neno letu ni linahusu neno kweli. Andiko hili linakwenda kutuonyesha mambo mengi. Linakwenda kutuonyesha jinsi Yesu Kristo alivyotumika kazi zake. Wakati sasa alipofika mahali hapa, wakampeleka kwa Pilato, wakamuuliza kweli ni nini? Yesu Kristo baadaye akawaambia neno ni kweli. Yesu Kristo alikuwa akijibu tofauti na jinsi wanavyomuuliza. Na alijua sababu gani ya yeye kusema hivyo. Sababu yake yeye kusema hivyo, Yesu Kristo yeye ni Mungu, kufuatana na jinsi Yohana mtume anavyomtapa Yesu Kristo. Ni jina ambalo Yohana mtume alimpatia Yesu Kristo na kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Na yeye alipojisikia Yeye ni Mungu. Katika ule utatu mtakatifu, yeye yuko pamoja pale. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye yuko pale. Alikuwa akiwajibu jinsi alikuwa akiongozwa. Na bila kukuchosha, waamini wanavyoamini neno kweli wanalisema kwa ukweli, na wengine wanavyoliamini lisilo kweli wanasema kwa kweli yao. Kwa hiyo napenda kukuambia ya kwamba kuna mambo mawili, kuna ukweli na kuna ubaya, ama sio kweli. Unanifuata?
Ndiyo.
Tuko pamoja? Kuna mambo matatu ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Napenda unifuate vizuri. Jambo letu la kwanza, tutakwenda kuzungumza kuhusu kweli katika utatu wa Mungu. Kweli katika utatu wa Mungu. Katika utatu wa Mungu kuna kweli. Na ni kweli hiyo tunayoifuata hapa. Na ni kweli hiyo tunayoisikia kila siku tufikapo ibadani. Na ni kweli tunayoiomba kila mara. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo amekuja kuleta ushuhuda wa kweli. Na ameuleta wapi? Ametuletea sisi wanaomwamini. Ameuleta na kwa wale waliomkataa ambao hawakumwamini. Lakini alisema yote ni kweli, neno langu ni kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Na baada ya kusema neno langu, alishuhudia hilo kweli kwa watu, watu wakawa wakijiuliza, kwa nini anasema kwa mafumbo? Kwa nini anaongea mambo mengi kwa mafumbo? Hataki kutufafanulia hayo. Aliwaambia ya kwamba ikiwa wewe utakaa chini ukidumu katika kuomba Mungu, Mungu atakufunulia mengi na atakuonyesha mengi na atakuonyesha njia ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo alituletea neno kweli, na ni hili tunalolizungumza kwa siku ya leo. Lakini utakutana waamini wengi, ukimwambia neno la kweli yeye anakataa. Ukimwonyesha njia nzuri yeye anafuata njia mbaya. Ukimwambia ukweli yeye anafuata lile lisilo kweli. Kwa nini? Kwa sababu ana yule anayemuongoza vibaya, ambaye ndiye muovu Ibilisi, anataka kumpotosha. Lakini nakualika ya kwamba neno kweli limetujia siku ya leo kwa sababu tupate kusimama katika kweli, tusisimame katika mambo yasiyo kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu ambaye aliyewashukia wale 120 katika kile chumba cha juu, waliokuwa mule wakidumu katika kuomba, wakidumu katika kusali, wakidumu katika kuimba, wakidumu katika kuungama dhambi zao, wakidumu katika mambo ya Mungu. Alipowajia siku ile ya 50, aliyewajia alikuwa nani? Alikuwa ule Roho wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa ule Roho wa kweli na aliwaongoza kwenye kweli, na kweli iliwaongoza na wakatangaza injili ya Yesu Kristo, na wakafundisha watu neno la Mungu jinsi walivyolipokea, na wakafungua makanisa mengi. Neno la Mungu linatuambia siku ile ile ya 50 watu 3,000 walimpokea Yesu Kristo na kanisa likaanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda wewe unashindwa kuongea kweli ya Yesu Kristo, unashindwa kuongea kweli ya Roho Mtakatifu, unashindwa kuongea kweli inayopaswa kuongelewa, ungaliki unaongozwa ongozwa na tule tumbwea tudogo tudogo. Ingekuwa heri uongee, ufuate Yesu Kristo na upate kuongea kweli ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Linalofuata hilo, Mungu wetu ambaye tunamwabudu katika roho na kweli anatuambia ya kwamba yeye atahukumu kwa kweli. Atahukumu wanani? Atahukumu wale ambao walioachana na njia nzuri wakafuata njia mbaya. Waliacha ile njia nyembamba inayowaongoza uzimani, wakafuata ile njia mbaya inayowaongoza upotevuni.
Na kipindi watakapoongozwa na ile njia, Yesu Kristo atakapokuja hapa duniani atahukumu katika kweli. Na hakuna atakayesema aseme unanihukumu, unanionea, sijue nini, lakini atahukumu kwa kweli, kwa sababu yeye ni kweli. Na hii kweli yake ilianza tangia Agano la Kale na ikafuata ikaja, na siku ya leo ingali inatuongoza, lakini tunasubiria siku moja. Siku ambayo tunayoisubiria ni siku hii ya hukumu ya Yesu Kristo atakapokuja hapa duniani, atahukumu katika kweli. Na usikatae, kwa sababu ni mengi uliyoyasikia, lakini ulifuata njia ya kwenda upotevuni. Neno la Mungu linakuambia ya kwamba ingaliki mapema, fuata njia ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Fuata njia ya kweli. Ni njia nyembamba, ni njia ndogo, ni njia pana, lakini inatufikisha kwenye uzima wa milele. Ni kule inatupeleka. Lakini ile iliyopana inatufikisha wapi? Inatupeleka katika upotevuni. Neno la Mungu ni kweli. Ndugu zangu, tufuate kweli. Ikiwa wewe hauna kweli ya Yesu Kristo, ningekusihi ukubali tangia leo kweli ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ambaye ndiye kweli ya yote apate kukuongoza katika kweli. Najua ya kwamba siku moja Yesu Kristo atakuja kuhukumu katika kweli. Atahukumu nani? Atahukumu yule ambaye ameachana na mapenzi yake, yule aliyefuata ile njia ya kwenda upotevuni, ni yule atapata ile hukumu ya kweli. Lakini wewe ukifuata Yesu, kweli ya Yesu Kristo, hautapata ile hukumu. Uzima wa milele ndiyo wako. Amen.
Amen.
Tunaenda na neno letu la pili, maadui wa kweli. Maadui wa kweli. Ndiyo tunakuta mahali palipo wema pana ubaya, na mahali palipo kweli pana uongo, si vile?
Ndiyo.
Sijue wanafunzi wanaita kama ndio opposite ndio mnasema kwa wale wanafunzi, lakini sisi tuliosoma lugha ya Kifaransa huko tulikotoka, ndugu zangu, tunasema ni opposite. Napenda kukuambia mahali palipo jambo nzuri pana jambo mbaya, na anayeleta lile jambo mbaya ni nani? Ni yule mwovu ambaye tunamjua, jina lake litakuja baadaye hapa. Yule mwovu ana malaika zake wanaotuongoza katika mabaya. Lakini napenda kukualika, napenda kukuambia ya kwamba haijalishi maadui wa kweli kama walipo, lakini wewe usiwafuate. Fuata njia ya kweli. Tunakuja kusema ya kwamba shetani amejitoa kwenye kweli na kuelekea mahali pasipo kweli. Wakati Yesu Mungu alipoumba viumbe vyote vya hapa dunia, viumbe vyote aliwaumba na malaika. Malaika ni kiumbe kilichoumbwa, na malaika wana hesabu yao, na malaika wana kazi zao kufuatana na jinsi walivyopangwa na Mungu. Lakini kuna umoja alijiinua. Alipojiinua akataka kumpindua nani? Kumpindua Mungu. Na kipindi kile Mungu alipoona yale, akamshika na kumtupa chini na kusema ole ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel utakutana mambo haya. Akasema ole ulimwengu. Huyu shetani alijitoa katika ule ukweli wa Mungu, akajitwika ukweli wake wa uongo na kutaka kupindua mbingu na kutaka kupindua kila kitu, lakini alipoonekana alitupwa hapa chini. Bwana Yesu aturumie sana. Akasema ole ulimwengu.
Na wanaoishi ulimwenguni ni wanani? Ni mimi na wewe, ni sisi tunaoambiwa ole ulimwengu, tusimfuate ule. Shetani alikuja na mambo mengi mazuri, alikuja na mambo mengi na hayo yote mazuri aliyokuja nayo ni yale ambayo anataka kutuzubaisha katika tutoke katika hii kweli tuliyo nayo na tufuate kweli yake. Lakini nitakualika usifuate ukweli wake kwa sababu sio ukweli nzuri. Tunakutana yeye yule shetani vile vile alikwenda pale bustanini pa Edeni. Na alipofika pale bustanini pa Edeni alimkuta Eva yuko pale. Na waliokuwa wakiishi katika ile bustani ni Adamu na Eva. Adamu alikuwa katika kazi, akamkuta Eva pale, akamdanganya, akamwambia mambo mengi. Na yule Eva akakubali yale mambo aliyomwambia. Alimwambia ya kwamba mnaweza kula tunda hili, mnaweza kula tunda hili la mti huu. Na Eva alikubali, wakachukua lile tunda akala, akamwekea na mkeo na mmeo samani. Mmeo naye alipokuja Adamu akampatia lile tunda, yeye naye akala. Lakini baadaye Mungu asiyefichwa na kitu, anayo macho yanayoona pande zote, anayo masikio yanayosikia kila saa na kila dakika. Yeye halali, yeye anafuata kila mwenendo wa kila umoja wetu. Alipoona yale, alikuja kumtafuta mwanadamu ambaye ameachana na kweli yake, aliyedanganywa na yule mwovu Ibilisi, akaja kumtafuta na kumwambia, Adamu uko wapi? Akasema, niko hapa, nimejificha. Nimejificha. Umejificha kwa sababu gani? Na hivyo yuko tena shambani, yuko kwenye mpaka wa shamba. Umejificha huko kwa sababu yuko uchi. Basi haya mambo tunayakuta katika kitabu cha Mwanzo sura 3 na versi ya 4. Tunakwenda kuyakuta katika kitabu cha Mwanzo 3:4 hadi 3. Shetani amejificha huko, na alipojificha huko Mungu alikwenda kumtafuta kwa upendo wake mkuu aliyotupenda sisi kabla ya misingi ya ulimwengu haijaumbika. Alikwenda kutafuta mwanadamu. Kazi ya kwanza akafanya Pasaka aliyoifanya pale, ile tunayoita Pasaka ya kwanza, akachinja mwana kondoo, akachukua lile ngozi akawavika. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawavika, aliwavika ili wapate kuficha utupu wao. Na alipowavika akawasogelea, wakaongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliyesababisha yale ni nani? Ni Shetani. Alifuata hadi kule bustanini pa Edeni, akafuata Adamu na Eva kule na akaanza mambo yake yasiyo mazuri. Lakini napenda kukuambia ya kwamba kwa sababu Adamu na Eva walikubali ukweli wa Shetani na kuacha ukweli wa Mungu, walifanya kosa. Walifanya kosa. Lakini nitakualika usifuate yuyu mwovu Shetani, kwa sababu yeye yuko hapa kwa ajili ya kutudanganya danganya tu. Tunakutana lingine linalofuata hilo katika ule maadui wa ukweli. Tunakutana kuna wale wasioamini ambao wamekwisha kurudi nyuma, ambao wamekwisha kutoka katika ile kweli ya Yesu Kristo, wakafurudi nyuma, wakaachana na ile kweli ya Yesu Kristo. Na walipoachana na hiyo kweli ya Yesu Kristo, baadaye wakaingia katika mambo yao ya kuwapoteza. Walikwenda huko huko tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliachana na jambo kweli. Waliachana na jambo kweli. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusiachane na jambo kweli. Walishindwa kuchunga ile kweli ya Yesu Kristo.
Walishindwa kudhibiti ile kweli ya Yesu Kristo. Walishindwa kukaa kwenye ukweli wa Yesu Kristo, na wakajitangaza kuwa maadui wa kweli. Wakajitangaza kuwa wao ni wale wanaopenda kudanganya danganya watu, na ndio zile malaika za yule mwovu shetani aliyekuja hapa duniani kwa ajili ya kudanganya. Na yeye anatuletea mambo mengi mazuri. Ona kwa sasa jinsi ulimwengu unavyokwenda, ulimwengu unavyotembea, ulimwengu unavyofanya, ni mambo mengi kabisa ya kutisha. Utakutana mambo mengi yasiyofaa, na yale yote yanakwenda kutupeleka katika upotevuni. Ila ingali mapema, fuata kweli ya Yesu Kristo. Ongozwa na Roho Mtakatifu katika kweli, ili upate kufanikiwa, ili upate baraka ya mingi, ili siku ile Yesu Kristo atakapokuja akukute huko katika ile kweli, na wewe umpokee Yesu Kristo ili mpate kwenda kuishi pamoja na kuimba ule wimbo wa mwana kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatustahili kukaa, hatustahili kuwa maadui wa ukweli wa Yesu Kristo. Vijana, iweni macho. Wa baba wa mama, iweni macho katika hiyo kweli. Wengine wanasema kwa siku ya leo, tayari nimekwisha fika Marekani, imenibidi nifanye kile ninachokitaka. We, unachokitaka, alafu ile kweli ya Yesu Kristo unaiweka wapi? Unaichunga wapi? Unaitupa? Haina maana kwako? Haifai kwako? Ndugu yangu, tafuta kweli ya Yesu Kristo na uifuate na uizingatie. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo letu la tatu, watakaofaidika katika hii kweli ni wanani? Ni watu wa aina gani watakaofaidika katika hii kweli? Ni wanani? Na ni watu wa nani? Na ni watu wa aina gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Watakaofaidika katika hii kweli ni wale waliomwamini Yesu Kristo, waliompokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mahali hapa ambapo tunaita kwenye maternite ya Yesu Kristo, na kuachana na mambo yao mabaya yote yamezikwa. Ni wale waliokubali kukufa pamoja na Yesu Kristo na kufufuka pamoja na Yesu Kristo, na kuzingatia katika ile kweli ya Yesu Kristo, na kuishi ndani ya kweli ya Yesu Kristo, na kutembea ndani ya ile kweli ya Yesu Kristo, na kuimba pamoja na ile kweli ya Yesu Kristo. Ni wale watakao ipokea hiyo faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Na zaidi ya hayo, watapokea tunu ya uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku ile watakaa pamoja na Yesu Kristo katika meza moja. Watakula pamoja na Yesu Kristo katika meza moja. Watatembea na Yesu Kristo, haijalishi gari moja. Kama ni mashua itakuwa ni mashua moja. Kama ni ndege ya angani itakuwa ni ndege moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku hii itakuwa ni furaha kwako na kwangu kwa yule atakayeshinda. Kushinda nini? Dunia hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepokea faida ya kweli uliyoichunga ya Yesu Kristo. Ingekuwa vizuri uchunge kweli ya Yesu Kristo. Usikubali mambo ya uongo. Yale ya uongo yatakupeleka tu upotevuni. Yatakupeleka upotevuni. Wafuatao ni wale wanaoamini, wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa nao watapokea huo uzima wa milele, watapokea hiyo faida ya kweli na kuishi katika pamoja na Yesu Kristo na kukaa pamoja na Yesu Kristo. Na kipindi ule kondiktera atasimama na kutoa wimbo, Na ule wimbo haijalishi hauujui, kama huu niliouimba hapa. Kondakta atakapotoa wimbo na wewe unaosikia ule wimbo utaupokea kwa makini na utauimba kwa makini na utauimba na furaha na utaucheza na furaha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo yote ni faida ya kuchunga ukweli wa Yesu Kristo. Wewe utakayechunga kweli ya Yesu Kristo, utakayeongozwa na Roho Mtakatifu katika kweli, utapokea faida nzuri, utapokea matunda mazuri, na matunda haya yatakusaidia. Amen.
Amen.
Wanaofuata ni waumini wote wanaojilinda na kutunza na kukaa wenyewe, wanajilinda na kutoka katika yale maovu ya nani? Ya yule mwovu shetani, na kufuata ukweli wa Yesu Kristo na kuachana na mabaya yao yote na kumfuata Yesu Kristo, watapokea faida hiyo. Watapokea nini? Faida ya kweli ya Yesu Kristo. Ni faida nzuri tu, na ni mengi yanayofuata hapa. Ningekusihi wewe Mkristo mwenzangu, chunga sana ukweli wa Yesu Kristo. Linda ukweli wa Yesu Kristo. Pahali pa kulinda ukweli, wewe unalinda mabaya, lakini nitakwambia ya kwamba achana na yale mabaya, yanaweza sababisha wewe ukose hizi faida za kweli ya Yesu Kristo. Usichunge yale mabaya, chunga kweli ya Yesu Kristo ambayo itakusaidia, ambayo ndio itakulinda, ambayo ndio itakuchunga, ambayo ndio itafanya kila kitu kwako. Wengi wetu hapa duniani wanapokea faida ya Yesu Kristo na hawajafika siku ile ya furaha. Wanazipokea mahali hapa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanalinda ukweli wa Yesu Kristo. Ni kwa sababu wanachunga ukweli wa Yesu Kristo. Ni kwa sababu wanaongozwa na Roho Mtakatifu na kuongea kweli yote ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu wanatembea pamoja na Yesu Kristo. Ni kwa sababu wako pamoja. Huyu Yohana mtume aliyeandika mambo haya, neno la Mungu linatuambia ya kwamba alikaa kifuani pa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningekualika chunga kweli ya Yesu Kristo na wewe uende ukae kifuani pa Yesu Kristo. Ni pale utakuwa na furaha tele. Nyimbo hizi tunazoziimba hapa zitakuwa nyingi. Neno tunalolifundisha hapa litakuwa nyingi. Kila kitu kitakuwa nzuri tu na kutakuwa furaha. Waimbaji wetu wanasema raha ya dunia itapita, lakini raha ya mbinguni itadumu milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Ingekuwa vizuri tutafute raha ya mbinguni, hapana ya dunia. Ya dunia itapita. Mambo yote ya dunia itapita. Na kuna mwimbaji wetu mmoja aliyekuwa hadi sasa yupo, hajafa, yupo. Anaimbaka wimbo wake mzuri tu. Na wimbo huu tunaweza kuimba hapa, ni wimbo mzuri tu, lakini wachache ndio wanaweza kupokea. Utakutana kule kwenye pambio yake kule. Yeye anakalia tu pale kusema anasa, anasa ya dunia yote kwaherini, na shida ya dunia yote kwaherini, magonjwa yote ya dunia kwaherini, huko mbinguni ndiko nitamwona Yesu, kwaheri duniani nimeaga. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, ni mambo mengi ambayo tumekwisha kuongea mchana wa leo. Tulijifunza neno letu kweli. Katika neno hili tukasema mambo matatu.
Jambo letu la kwanza tulisema kweli katika utatu wa Mungu. Ukweli katika huu utatu wa Mungu tulisema Yesu Kristo ameleta, Yesu Kristo amekuja kushuhudia ukweli. Roho Mtakatifu akatupeleka katika kweli. Tukasema ya kwamba Mungu atahukumu kwa kweli. Na ni hayo tuliyoyasema katika jambo letu la kwanza. Swali ni kwamba, je, unalinda hii kweli? Jambo letu la pili likatupeleka wale maadui wa kweli. Tulikwenda kukuta ya kwamba shetani ndiye adui wa kwanza wa kweli, kwa sababu amejitoa kwenye kweli na kukubali yasiyo kweli. Tukasema ya kwamba pale bustanini huyu shetani alikwenda kumjaribu Adamu na Eva na kuwaondoa katika kweli ya Mungu na kuwapeleka kwa yale yasiyo kweli ya Mungu. Na ikiwa walifika kumkosea Mungu, walifika kuachana na Mungu siku hiyo, ni kwa sababu ya shetani alikwenda kuwaondoa katika ile kweli na kuwaingiza katika ukweli wake usio mzuri. La tatu tukaenda kumalizia ya kwamba asiyeamini amekwisha kurudi nyuma katika kweli. Na kwa sababu amekwisha kurudi nyuma, ametoka kwa ile kweli na akarudi nyuma, ameachana na ile kweli, tukasema ya kwamba yeye tayari amekwisha achana na hiyo kweli. Lakini nikakualika ya kwamba tusiachane na hiyo kweli, tuchunge hiyo kweli. Na jambo letu la tatu tukasema ya kwamba watakaopata faida ya hiyo kweli ni watu wanani? Ni wanani? Na watakuwa namna gani? Na wataishi namna gani? Na wataenenda namna gani? Na watatembea namna gani? Amen. Tukasema waamini wanaofurahia katika kweli, wale waamini waliofurahia katika kweli, walilinda kweli yao, watafaidika katika kweli ya Yesu Kristo. Waamini ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli, hawa nao watapata faida ya kweli ya Yesu Kristo. Tukamalizia kwenye jambo linalotuambia ya kwamba waamini wote wanaolinda hii yao, wanaolinda wenyewe kweli na kutoka katika maovu, watapata faida ya kweli ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ningekwenda kukuambia ya kwamba muamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo, chunga neno la Mungu katika moyo wako wote ili lipate kukuongoza katika kweli. Na kipindi litakapokuongoza katika kweli, itakuwa ni faida kwako na kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikiwa wewe hautailinda, hautapata hii faida. Faida utakwenda kuipata hapa ni ya kukosa uzima wa milele. Na ukikosa uzima wa milele, ndugu yangu, sijue utakuwa wapi? Katika lile ziwa la moto liwakalo kila siku, kila saa, kila dakika. Utalia na kusaga meno. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kulinda ile kweli ya Yesu Kristo. Haukuweza kulinda ile kweli ya Yesu Kristo. Lakini neno la Mungu lingali linakukumbusha, lingali linanikumbusha, lingali linatukumbusha ya kwamba tulinde kweli ya Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele. Na ikiwa hatutalinda kweli ya Yesu Kristo, tutapotea na tutakwenda katika ile njia inayopeleka watu upotevuni. Lakini nakualika ndugu yangu, mimi na wewe, sisi sote tulinde kweli ya Yesu Kristo ili tupate kupokea uzima wa milele. Na Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.
Wechangibwe angibwe longe.
Pastori matangazo mano